Msalaba ni madhabahu ya Mungu. Unaweza ukasema mchungaji, umejuaje? Hakuna sadaka inatoa nje ya madhabahu, kweli au sio kweli? Kila aliyetaka kutoa dhabihu alitengeneza madhabahu kwanza, si ndio? Mnaelewa hiyo ni kweli au sio kweli? Hata ulimwengu wa giza, ndio maana wale manabii wa Baali walijenga madhabahu yao, wakaita Mungu wao. Kitu alichokosea wakumwambia Elia aondoke kidogo, maana angeondoka, si angeondoka na Mungu wake? Kwa sababu hakuna namna Mungu wao angekuja wakati kuna Mungu mkubwa pale, si ndio? Sasa Elia ilipofika zamu yake, Biblia inasemaje? Akajenga. Kwa miaka ile 3.5 ilikuwa hakuna madhabahu. Manake nini? Ilikuwa hakuna sadaka. Sawa sawa. So hakuna sadaka bila madhabahu. Ndio maana kwenye Agano Jipya unaweza ukampelekea mtu sadaka yako kama unaamini huyo mtu ni madhabahu ya Mungu. Hello? Sawa sawa, eh? Ni sawa? Imeeleweka kwa mtu? Kama unaamini ni madhabahu. Lakini siamini mtu aliyeokoka yuko hapa atapeleka hela kwa mganga. Yuko ambaye alipeleka juzi juzi, mambo yakaharibika, akaja eti kaibiwa hela. Alafu akapeleka, nikamuuliza ulimpelekea mganga shilingi ngapi? Akaniambia 300,000. Nikamwambia sadaka unatoaga shilingi ngapi? Hata 2,000 sijui kama anatoaga. Nikasema this one. Hivi unajua kuna watu ukiwaombea unawadanganya, maana hata upako wa maombi haupo. Umeshawahi kutaka kumwombea mtu kasikia huku ndani inakataa? Hivi unamwombea nini? Okay, mtu amekosana na Yesu, unamwombea nini? Kwani unaweza ukampa kitu? Apatane tu na Yesu. Mtu kaibiwa 50,000, yani kuna watu wajinga alafu walokole. Hello? Ngoja nikwambie, kama kuna makosa unafanya, usije ukafanya kosa la kupeleka hela yako kwa mganga. Usije ukajaribu, au kwenye mizimu au kwenye matambiko. Ugomvi wake ni mkubwa, so ni ugomvi wa miungu. Is the battle of gods. Sawa sawa. Sasa nilichokuwa nasema ni kwamba kama Mungu alimtoa Yesu kuwa dhabihu. Wangapi wanafahamu Yesu alikuwa ni dhabihu? Biblia inasema alikuwa sadaka, alikuwa dhabihu. Lazima pale alikotolewa ilikuwa ni madhabahu. Kwa hiyo msalaba ni madhabahu ya Mungu. Ndio maana msalabani Yesu alilia, msalabani Yesu aliumia, kwa sababu juu ya madhabahu lazima kuwe na kilio. Sawa sawa, eh? Sasa anasema nami nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa sababu ya nafsi. Sasa sitaki kwenda huko, naenda kile kipengele kinachofuata. Anasema maana uhai wa mwili uko kwenye damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhai wa mwili uko kwenye nini? Kwenye damu. Sema uko kwenye damu. Sema uko kwenye damu. Sema uko kwenye damu. Kwa damu ya Yesu inaweza kubatilisha vitu kwenye DNA zangu. Sawa sawa. Inaweza ikabadilisha vitu kwenye vina saba vyangu. Niseme hivi, nafahamu kuna watu hawanielewi sawa, lakini niseme hivi. Unajua kuna aina sasa hivi ya kisayansi ya tiba. Umeshasikia, eh? Umeshasikia watu wakizijadili zingine hata bungeni, ambazo hizo tiba wanaenda kutana kisayansi. Weka tiba kwenye DNA, kwa sababu ukigusa DNA ya mtu una uwezo wa kumbadilisha. Yaani akawa mtu lakini kama mbwa. Hello? Ndio maana tiba yoyote au kinga yoyote, kinga inaitwa nini? Chanjo yoyote au chakula yoyote kama hizi wanazo fight zinaitwa GMO seed, sijui kama mmesha kusikia, ambazo kila kitu ambacho kinaenda kwenye DNA kina uwezekano wa kukubadilisha wewe kuwa mtu mwingine, kiumbe kingine kabisa, kwa sababu formation yako, mfumo wako unaokufanya uwe wewe uko kwenye DNA zako. Lakini damu ya Yesu inaweza kwenda kubadilisha Vitu vikawa bora zaidi. Sema amina. Sema amina. Kama umenisikia, simama kwa miguu yako. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Siku ya leo. Oh, thank you Jesus. Inua mikono yako juu, mwambie Yesu asante, Yesu asante, kwa sababu unaenda kubadilisha mfumo wangu. Unaenda kubadilisha mfumo wangu kwa damu yako. Unaenda kubadilisha mfumo wangu. Unaenda kubadilisha mfumo wangu. Kuna vitu kubadilika, kuna programu inaenda kuondolewa kwenye vinasaba vyangu. Kuna programu inaenda kupangiliwa upya. Kuna programu inaenda kuwekwa upya, inaenda kuwekwa upya, inaenda kuwekwa upya, inaenda kuwekwa upya. Kuna programu inaenda kuwekwa upya, inaenda kuwekwa upya. Katika jina la Yesu sema amen. Nataka uamini kwamba kwa maombi ya machache tunaenda kuomba na kwa meza ya Bwana kuna programu itafanyika ndani yako. Yes, Mungu huwa anafanya. I'm telling you, Mungu anaweza fanya kitu. Nilikwambia jana, Mungu anatenda kulingana na wewe unavyomuona. Sawa sawa, eh? Unaona Mungu anamwambia Musa, umesha kujiuliza Nuhu alitengenezaje meli? Lazima kuna vitu vili Mungu alichimbia ndani yake, kuna sayansi Mungu aliichimbia ndani yake. Wengine wanasoma kutengeneza meli, Nuhu hakusoma. Umeshajiuliza wakati Musa Mungu anamwambia watengeneze hema, hakuna hata mtu mmoja alikuwa anajua kutengeneza hema. Mungu anamwambia nimeweka roho ya ubunifu kwa Bezaleli. Maanake kuna vitu Mungu aliinsert. Nikisema ameinsert, Kiswahili chake ni nini? Kuna vitu Mungu aliwekeza saa zile kwa sababu ya nini? Yaani kuna vitu Mungu anaweza akawekeza na kuna vitu Mungu anaweza akatoa. Kabisa kabisa, Mungu anaweza akatoa. Umeshajiuliza mtu ambaye ni kichaa wa kurithi anakuwaje mzima? Kichaa wa kurithi sio wa kupelekwa Mirembe, haitasaidia. Huyo sio kichaa wa madawa ya kulevya, ni kichaa wa kimfumo. Sasa lazima tu Mungu achomoe vitu alafu ainsert vitu fulani ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo vinawezekana hivi vitu ukiviangalia namna hiyo, kuna vitu Roho Mtakatifu atainsert ndani yako leo. Kuna vitu atavipandikiza ndani yako leo. Wapendwa, mnanielewa? Hivi vitu ni halisi. Watu si wanapandikizwa figo? Halo? Watu wanapandikizwa vitu wasizae, si ndio? Watu wanapandikizwa vitu wanazaa. Watu wanapandikizwa hivi vitu wametoa wapi? Maanake viko kwenye ulimwengu wa roho. Shetani anaweza kupandikiza vitu, na Yesu anasema it's okay. Kama kuna vitu vimepandikizwa ambao sio baba yangu, unaweza kuving'oa. Kama huvitaki unaweza kuving'oa. Vitu vinaweza kupandikizwa. Kuna wamama wanalitaka watoto wao. Watoto wana matatizo, wanasema matatizo ya kwa babu yao. Ya kwa babu, it's there. Vimekuwa inserted automatic. Kwa hiyo unapoenda kudili na hivi vitu lazima uwe na ufahamu kwamba vinaondoka. Kama uko tayari sema niko tayari. Sema niko tayari. Sema niko tayari. Sema kwa jina la Yesu, niko tayari kubadilisha utambulisho wangu, utambulisho wa vinasaba vyangu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mfumo wangu, katika jina la Yesu. Nasikia Roho ananiongeza kitu, ananiambia unaweza ukawa unaitwa John. Sawa? John si jina baya, lakini kunaweza ukawa ni John ambaye yuko kwenye mfumo wa kishetani. Unaweza ukachange huyo John akawa kwenye mfumo wa kimungu. Kama naongea na mtu sema amen. Hello, unaweza ukawa Manase ambaye yuko kwenye mfumo ambao shetani ameuprogram. Lakini nikabaki kuwa Manase unayeniita, lakini kwenye ulimwengu wa roho nikachomoa hizo fuse. Umenielewa? Nikachomoa hizo. Pakawa na changing na mabadiliko. Kama unanielewa sema amen. Sema katika jina la Yesu, ninasimama sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, nikiwa na akili timamu, ninabatilisha mahusiano yangu ya kiukoo, ya kifamilia kwa jina la Yesu. Ninabatilisha utambulisho wangu, Unaofahamika kiukoo, kifamilia, kikabila la kwetu, kwa jina la Yesu nafanya mabadiliko kwenye ulimwengu wa roho, nafanya mabadiliko kwenye DNA zangu. Hey, haleluya! Napata kitu hapa. Unajua Biblia inasema katika Wagalatia nafikiri ni 3:29, anasema sisi ni uzao wa Ibrahimu, ni warithi pamoja na Ibrahimu. Alafu anasema hakuna cha Myahudi wala nani. Kwa mimi DNA zangu, manake DNA za Ibrahimu zilikuwa blessed. Ndio maana hamna kitu utawafanya Waisraeli. DNA zao imebarikiwa. Hata akija hapa anabarikiwa. Yaani hata kama hajasoma, DNA zao ziko blessed. Alafu anasema mimi hapa ni huo uzao. Manake naweza nikatransfer ya. Kutoka kule nakosoma DNA zangu waki Google sijui wakitype na nini, ile DNA zangu zinasoma Maganga, zinaweza zikabadilishwa wakitype zinasoma Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim. Ai, sijui kama kuna mtu amenielewa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Nikiwa na ufahamu, nafanya mabadiliko ya utambulisho wangu kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Utambulisho wangu unaojulikana kwenye DNA, kwenye ardhi, kwenye ulimwengu wa roho usisomeke tena kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye jamaa yangu,